Mambo ambayo yanaendelea hapa sio mazuri. Mambo yanaendelea hapa sio ya kusaidia mwananchi wa Isiolo. Hali ambayo watu wa Isiolo wanapitia sio mzuri. Kwangu leo watu walikuwa waandamane. Kumekuwa na kilio kule mashinani kwa wale watoto wa maskini ambayo wako mashule, wengi wamedefer, wengi wana wazazi wanatusumbua ni kwa sababu ya bursary, kujua issue ya bursary. Na kama MCA County Assembly ya Isiolo tuli approve budget ya 75 million, tulisukuma to 75 million ili watu wa Isiolo waweze kufaidika, watoto waweze kusoma wote.
Juzi juzi pesa ikatoka 35 million ikabaki 40 million, na ingefaa itoke yote 75 million ili watoto wapewe pesa na wasome. Kwa hivyo haingefaa itoke nusu, ilitoka 35, hiyo 35 ikalete shida.
Bursary iko na komiti yake. Ya kwanza, kila ward, kuna ward zile big wards zilipewa 3 million, na kati ya hizo tukapeana form, tukapea watoto forms, lakini wakati ule zilifika kwa chief officer, very few forms ambazo zilipata pesa. Sisi hata tukaonekana kama sisi ni waongo. Unajua ile form zozote tunatoanga, kila mtoto ana uhakika ataweza kupata pesa. So kwa kati ya hizo watoto wengi hawakupata.
35 million, 30 million huwa inaenda kwa ward. Ambayo kuna ward na kama ward yangu ya Bura huwa napata 3 million. But cha ajabu ni kwamba ward yangu haikupata hiyo 3 million. It is almost 1.8 ndio ward yangu haikupata. 1.2, sikujua mahali ilienda. Tumefuatilia hiyo pesa, watu wakiwa wanalia, watoto wengi kama wale watoto wanasomea nje ya Isiolo. Wengi hakuna hata mmoja aliweza kupata bursary. Na tumefuatilia hiyo bursary tukiwa tumenyamaza. Leo hii, siku ya leo, kuna second disbursement ambayo imekuja ambayo ni 35 million. Ambayo tumeongea na chief officer akatuambia ni 35 million. 5 million hatujui mahali iko. Kwa hiyo 35 million, another wakasema kulikuwa na deficit ya 7.5 ile ya the first disbursement. First disbursement ilisemekana another 10 million ilienda, ilichukuliwa. Ilichukuliwa ambayo ilisikia iligawanywa tu kwa ile clans. Sikia kila clan ilikuwa napewa sijui Meru, sijui Turkana, sijui nini, walikuwa napewa clans na hiyo pesa hatujui kama ilifika.
Tumesikia there is almost nothing na watoto ambao wamerudi shule sasa, na ndio tunataka kujua hiyo authority ya kuweza, because the board ndio iko na authority ya kugawa hiyo pesa. They were not involved because kama kwangu na vile nimeuliza waheshimiwa wengine, hata hao they are not aware. Hata hao member wa board wanauliza, kwani mlitupea kazi gani? Kazi we are not, tunasikia fomu zinapeanwa na sisi hatuna habari.
Hiyo pesa yote inabaki 12 500, 12 million 500. Na kwa hivyo sasa 12 million 500 divided by 10 ward, ward itapata pesa gani hapo? Tunataka CEO atueleze, ajitokeze kwa media, aeleze raia hii pesa ya bursary inaenda wapi, kwa sababu inafaa igawiwe equally kwa kila mtoto ama na kila ward. Naona vile bursary imeendelea vibaya, na hiyo ofisi ya CEO, kwa sababu yeye ndio accounting officer, anafaa atumie sheria ya bursary, afai atumie bila anaambiwa na mtu. Angalia sheria inaweza funga yeye. Pesa ya bursary, sisi kama MCA tulikuwa tunataka watoto wasome wa Isiolo, lakini hiyo ofisi ya education imeua hiyo elimu ya watoto wetu wa Isiolo.
Kwa hiyo the first disbursement 10 million ilienda, na hiyo nilikuwa nasikia ilienda sijui to the office of the governor, I don't know, na ikapeanwa to the tribes. So ile sheria ambayo ya bursary haijakuwa follow. Kuna kitu watu wetu wamepata. Wale student ambao walikuwa wanatarajia bursary hakuna. Sisi tulikuwa tunataka tuongeze hiyo bursary kwa sababu tulikuwa tunapata 3 million kila ward, ile ilikuwa napata 3 million ipate 6 million.
Ndio hili basari iweze kutoshea kila mtoto ya maskini, kwa sababu tunajua sisi kama Isiolo, watu wa Isiolo wengi si wakulima. Percentage kubwa Isiolo ni wafugaji, na wakati ya ukame mfugo, watu wengi walipoteza mfugo. So watu wengi ni maskini, watu wengi wako katika hali ya chini, wanategemea hizi pesa za basari, hizi pesa za CD ya kutoka CDF. So the only ile survival yao wanategemea ndio waweze kusomesha watoto ni hiyo pesa. So mtu akikosa hiyo pesa, it means watoto wengi watabaki manyumbani. Sisi tunataka kuelezewa hii basari. Hii basari nasikia 15 million ilienda, 10 million ilienda, tunataka kujua hiyo basari imeenda wapi. Sisi tunataka hiyo basari itolewe, watoto wale ambao wamebaki nyumbani wapewe, mtoto mmoja asiweze kubaki. Kwa hivyo sisi kama MCAs tunalalamika kwa hiyo basari ambayo leo ambayo inapeanwa. Sisi kabisa hatuna habari vile basari inapeanwa. Na hii basari ikienda ward, MCA ndio anafanya oversight ya kujua hii basari mtoto yule maskini amepata. Lakini vile mambo inaenda hapa, hata board hawana habari. Hawana habari. Vitu inafanywa kienyeji ambazo ni makosa kubwa sana katika sheria yetu. Kuna vile rule ambayo hiyo sheria act ya nini vile inatakana. Kama kuna changes, board inaitwa na MCA anajulishwa. Lakini sasa board ambaye ni wahusika hawana habari na MCA ana habari. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo tumetaka kuwaelezea wananchi wajue kwamba kwa sababu huko wengi wanatulaumu ya kwamba sisi ndio pengine tunatumia hii basari vibaya, pengine sisi ndio tunakula hii basari, lakini tunataka kueleza raia wetu wajue ya kwamba sisi hakuna basari kabisa tunahusika. Na tumekuja kuelezea kwa sababu tumeona haya mambo, kama hatutazungumza itakuwa ni makosa kwetu, kwa sababu mbona kama basari inatumika vibaya hatuongei. Ndiposa tumekuja leo kuelezea wananchi wa Isiolo wajue yale mambo yanaendelea hapa.
The act is very right. Ile sheria iko hapo, tukifuata we cannot fail. Can you see? Tukifuata hiyo sheria na tuhusishe, because ile mara ya kwanza wakati ule tulihusisha board, kila kitu, hata kelele hamukusikia maneno ya bursary ya MCAs, because it was ilipeanwa, the forms ilipeanwa kwa kila area na watu wanajua maskini wao. But the moment ati unapea ati sijui ati kama ni mkubwa sijui ya kabila fulani namna hii, huyo si anaacha hata wale wengine, those small tribes ile ambayo nimeongea, kwa vile wao hawahusishwi. Niko na my grandchildren watatu in secondary, lakini me I pay for them. Can you see? Siwezi kuuza hiyo pesa ya bursary. Can you see? Kwa vile hata mimi nilisoma na bursary, na kama mtu angekula bursary yangu, mimi singekuwa mtu yule ambaye niko leo. So this bursary is important, na ndio serikali ilikuja na with that idea ya kutengeneza ndio hii maskini wetu waweze kusimama.